Nitazungumzia kinabii kwa undani kidogo, kwa sababu watu wengi wanachukulia kama serikali ni taasisi ya shetani au ibilisi, lakini serikali ni taasisi ya Mungu kabisa wa mbinguni. Na ili ujue serikali ni taasisi ya Mungu wa mbinguni, mimi sipendi kuongea ongea tu, natoaga andiko. Nitasoma andiko hili hapa ili ujue mamlaka zimetoka kwa Mungu, kwa sababu kuna watu wanaajiriwa serikalini lakini wanachukulia kama wameajiriwa na kibinadamu binadamu. Kwa hiyo hii Warumi 13 inasema kwamba ili ujue leo hii utajua serikali sio kitu cha kawaida. Serikali kuna mkono wa Mungu pale. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7 nitasoma kwa haraka haraka. Inasema kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoamliwa imeamliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawala hawatishii watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Yaani rais ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mazuri. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Mstari wa 6 na wa 7 anasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Yaani mtumishi wote wa serikali ni mtumishi wa Mungu. Inaendelea, nitarudia, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kwa hiyo nasema kwamba watumishi wa serikali asilimia kubwa wanaona kama kodi wanaotoa wanadamu kwamba za kibinadamu. Hapana, kodi ni mpango wa Mungu thabiti kwamba nyinyi mtumike na kodi ili muwatumikie wananchi kwa mema. Sasa ukiwa kiongozi ukawa unatenda mambo ya kishetani ya wizi, kweli unamchukiza Mungu sana. Mimi nasema hivyo kwa sababu leo hii watumishi wa serikali anaajiliwa, anapewa dereva, anapewa pesa ya kula, anapewa posho nyingi tu, lakini anawaza utajiri. Ndugu yangu, Biblia inasema kwamba tajiri ni heri ya ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu. Ukitafuta utajiri unatafuta ushetani. Na kuomba jamani, ili mumtumikie Mungu vizuri, muache kutumbuliwa tumbuliwa, kwa sababu Rais Magufuli anavyotumbua ni mpango wa Mungu kuwatumbua. Na ninasema kwamba wasije wakatokea watu hii 2020 kuharibu neema iliyokuwa katika Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sasa kinatenda haki. Kwa hiyo sasa wewe ukiwepo humo kiongozi unatenda uchafu, na kuambia hivi, adhabu yako tutapiga magoti, zitokee adhabu kubwa sana. Nasema hivyo mtumishi, kwa sababu leo hii unakuta trafiki umeajiriwa, unalipwa kila kitu, nyumba bure, lakini bado unataka uwe na gari, unataka maisha hapana, fanya kazi kwa bidii, utapanda cheo, utapata dereva, utaajiriwa. Kwa hiyo mimi napambana, wale watumishi wa Mungu wameajiriwa kwenye serikali wanatafuta utajiri. Serikalini hamna utajiri bwana.
Ukitaka utajiri toka huko serikalini, njoo tende dhambi huku. Tenda dhambi huku, fanya vitu vya ajabu na serikali kugundua na kuweka ndani. Kwa hiyo utajiri kwenye serikali hakuna. Kwa hiyo hawa watu waliotumbuliwa, naomba hii wizara, Rais amesema kitu kimoja kikubwa sana. Hii wizara inanitesa. Kwa sababu hii wizara ya mambo ya ndani ni kusanyiko la watakatifu. Watakatifu chini ya jua hapa ni polisi, wanajeshi, magereza, wote ndio watakatifu. Sasa leo wizara hii imekuwa wizara ya kutenda dhambi dhambi. Jamani muache. Mtumishi wa Mungu Nabii Tito anasema kwamba ukiwa serikalini, uwe waziri, uwe mbunge, jitahidi sana kabisa, wewe ni mtumishi wa Mungu, usiwaze utajiri. Weka pembeni utajiri, tumikia watu uende mbinguni. Hiyo ndo siri ya kuwa huko serikalini. Nachokuomba baba yangu Magufuli, usiache kuwatumbua wana ili kwamba wasije kuharibu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inasema kwamba watu wafanye kazi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi haitaki kabisa waizi, haitaki mafisadi. Kwa hiyo tumbua ili 2020 tupite kwa kishindo. Hilo linatosha, sina mengi.
Tumeona Nabii Tito umeshika bendera hapo, labda inaashiria nini?
Unasema
Umeona mtumishi hapo umeshika bendera ya Tanzania, inaashiria nini kwa
hii bendera ya Tanzania inaashiria kwamba ni mzalendo wa nchi yangu. Alafu hii bendera ina maana kubwa sana ambayo watu haijui ya kiroho. Hii kijani inakuwaga juu. Kijani inamaanisha kwamba hapa chini ya jua tunaishi na watu aina mbili. Kuna watu wa mbinguni na hii blue inamaanisha kuzimu. Kwa hiyo kuna watu wa mbinguni tunaishi nao ambao ni watakatifu, ambao wanatenda mema, na kuna watu wa motoni au hata ufanye mema gani watabeza tu, watabeza. Kwa hiyo hata rais wangu nakutia moyo kwamba mtu akibeza juu kabisa, bwana mweke katika kundi hili la blue. Kundi la blue ni bahari, bahari maana yake kuzimu, na kijani ni maana yake ni uzima. Kwa hiyo nimesema hilo kwa haraka haraka, sina mengi, ila nasema kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima na Biblia ndio inathibitisha ni mti wa uzima. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni kusanyiko la watakatifu. Ukiwepo humo, ukiwa unatenda mabaya yatakukuta. Lazima tufanye nguvu zote wapinzani wasipate kitu cha kusema, waone kabisa Mungu yupo. Chama chochote chenye bendera ina rangi ya kijani ni bendera ya ushindi. Kwa hiyo jua kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima, na Chama cha Mapinduzi kilikuwepo kabla hata binadamu kuumbwa. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na giza, siku ya pili akaumba mbingu na bahari, siku ya tatu akaumba ardhi na akaumba majani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni kijani, ni majani, kiliumbwa siku ya tatu. Asanteni sana. CCM oye! Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kwa hiyo nasema kwamba watumishi wa serikali asilimia kubwa wanaona kama kodi wanaotoa wanadamu kwamba za kibinadamu. Hapana. Kodi ni mpango wa Mungu thabiti kwamba nyinyi mtumike na kodi ili muwatumikie wananchi kwa mema. Sasa ukiwa kiongozi ukawa unatenda mambo ya kishetani ya wizi, kweli unamchukiza Mungu sana. Mimi nasema hivyo kwa sababu leo hii watumishi wa serikali anaajiliwa, anapewa dereva, anapewa pesa ya kula, anapewa posho nyingi tu, lakini anawaza utajiri. Ndugu yangu, Biblia inasema kwamba tajiri ni heri ya ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu. Ukitafuta utajiri unatafuta ushetani. Na kuomba jamani, ili mumtumikie Mungu vizuri, muache kutumbuliwa tumbuliwa, kwa sababu Rais Magufuli anavyotumbua ni mpango wa Mungu kuwatumbua. Na ninasema kwamba wasije wakatokea watu hii 2020 kuharibu neema iliyokuwa katika Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sasa kinatenda haki.